Tumeweza kufanya. Ndugu zangu, kutokana na kuwepo kwa maradhi ya COVID, sekta yetu ya utalii ilianguka kidogo, lakini sasa tumeanza kupanda. Inasemekana kwamba idadi ya watalii kimataifa wanaokuja nchini sasa hivi imeongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii 620,000 na mamia juu mpaka 922,692. Lakini tunategemea idadi hii itapanda mara mbili ya ilivyo sasa hivi. Lakini vile vile upande wa fedha nako umeongezeka kutoka dola milioni 714 hadi kufikia mwaka 2020 hadi kufikia dola milioni 1254 mwaka 2021, na hili ni ongezeko la asilimia 76. Kwa hiyo kwa kazi hii tunayoendelea kuifanya, tutegemee tutakwenda kuongeza idadi ya watalii ndani ya nchi yetu. Kwa wale wote walio kwenye sekta ya utalii wajipange vyema kupokea wageni, kuwahudumia na wapende kuja na kuja na kuja zaidi, lakini sio kuja tu, waongeze na siku za kukaa ndani ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, baada ya kumaliza shughuli ya Royal Tour, kama mlivyosikia, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na serikali ya Marekani. Tulizungumza na makamu wa rais Bibi Kamala Harris, tukazungumza uhusiano wetu ambao mpaka mwaka jana umetimiza miaka 60, uhusiano baina ya Marekani na Tanzania. Lakini tukaona haja sasa ya kubadilisha mwelekeo wa uhusiano. Huko zamani tulikuwa zaidi ni kunyoosha mikono, tunaomba kile, tunaomba hiki, lakini sasa tumekubaliana pamoja na kwamba hayo yatakuwepo, lakini uhusiano mkubwa sasa ni uwekezaji na biashara. Na nitaeleza huko mbele jinsi tulivyovuna wafanya biashara. Kwa hiyo kwa uhusiano wetu sisi na serikali ya Marekani umekwenda vizuri, mazungumzo yalikuwa vizuri, tumenyoosha palipokuwa pana changamoto kidogo, na sasa tuko vizuri, tunakwenda nao vizuri sana. Lakini nilipomaliza mazungumzo, kuna kundi lilijimega wakaenda kufanya mkutano kule Dallas na meya wa hilo jiji, na matokeo ya mkutano ule ni kwamba wenzetu wa Dallas wamekubali na wanahamu wafanye udugu na miji yetu ya Tanzania, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na miji mingine, na kwamba wanaangalia uwezekano, tunaita ushirikiano wa Open Skies Air Transport Agreement, yani tunaangalia uwezekano wa kuwa na chata au ndege zitakazotoka moja kwa moja Dallas mpaka Tanzania kuleta wageni. Kwa hiyo hilo nalo ni moja kati ya mazuri tuliyoyavuna. Lakini katika safari hii pia tulikwenda kutembelea taasisi inayoitwa SC Johnson. Hii ni taasisi inayofanya utafiti kwenye mbu na wadudu mbalimbali, lakini kwa kwetu ni mbu wanaosababisha malaria. Wanafanya kazi vizuri na kituo chetu cha Ifakara, lakini pia wanafanya kazi na NIMR, wanafanya kazi na kituo chetu kile cha Tanga kinachoshughulika na mambo ya wadudu. Mazungumzo yetu nao yamekwenda vizuri, wamekubali, tumekubaliana watakuja kutengeneza au kukarabati maeneo yote matatu. Wataikarabati NIMR, watakarabati Ifakara, lakini pia kile kituo cha wadudu cha Tanga, kukarabati pamoja na kutoa vifaa. Lakini pia tumezungumza kwenye mikoa mitano ambayo tunaona malaria ndio inasumbua zaidi, mikoa ya Ruvuma, Katavi, Geita, Kagera na Kigoma. Huku nako tumekubaliana wasaidie kujenga vituo vya afya vitakavyokuwa na vitu vyote, vyombo vyote vya matibabu ya kiafya vitakuwepo. Kwa wamekubaliana tuanzie na vituo 200 na wamekubaliana na hilo pia. Lakini pia katika mazungumzo yetu na wafanya biashara wa Marekani, tumefanya mazungumzo pale New York, tukafanya mazungumzo pia kule Dallas. Tumesaini mikataba ya makubaliano ya miradi ya kuja kuwekezwa Tanzania, Na mpaka ile tulio saini, thamani tuliopiga ilikuwa inafikia trilioni 11.7. Sasa Watanzania, kazi ni kwetu kuwapokea hawa watu bila usumbufu na kufanya uwekezaji wao uweko Tanzania bila kuwapa usumbufu, ili uwekezaji huu uje kwetu tutengeneze kazi. Na tumekisia kama wawekezaji wote tuliosaini nao watakuja, tutakuwa tumetengeneza kazi 301,000 na nyingine za juu kidogo. Kwa hiyo naomba sana tuwapokee, tusiwape usumbufu, tuwahudumie kwa haraka.